بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ukiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita na utangulizi ambao tulieleza baadhi ya fawaid zinazofungamana na mifumo ya wanaovyuoni katika kuandika vitabu vya hadith. Kadhalika tukazungumzia kuhusu ili jina Jawami' al-Akhbar. Hatukugusia kumzungumzia al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi kwa sababu kuna sehemu zake ambazo anaitaka talib ilm aweza kurejea kuona kwa kifupi sera ya mwanawachuoni huyu. Itosheleza kuwa katika hasanat ambazo tutarajia Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie kuwa katika wanafunzi wake kuna mfano wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Moja kwa moja tutaingia katika kuanza na hadithi ya kwanza, na kwa kiasi fulani tutataja pia fawaid hadithia kwa sababu kikao ni cha tulab alilm, mbali na kueleza sharh ya hii hadithi. الحديث الأول. قال الإمام السعدي رحمه الله عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. هذا الحديث مخرج في الصحيحين، وهو أول حديث في صحيح البخاري. هي حديث ipo katika Bukhari na Muslim, na ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari. يرويه الإمام البخاري رحمه الله من طريق شيخه عبد الله بن الزبير الحميدي رحمة الله تعالى عليه. Ukifungua Sahih al-Bukhari hadithi ya kwanza kabisa tunaona hadathana al-Humaidi, amkusudia Abdullah ibn Zubair al-Humaidi rahimahullah ta'ala.
عن سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال سمعت عمر بن الخطاب قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول إنما الأعمال بالنيات إلى آخر الحديث. عمر الخطاب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات. ولا يصح هذا الحديث إلا من هذا الطريق. Na hadithi hii haisihi isipokuwa kwa njia hii peke yake. عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وهو من غرائب الصحيح، من غرائب الصحيح الحديث الذي ينفرد به راو في أصل سنده، يعني في الموضع الذي يدور الإسناد عليه ويرجع. Yeye peke yake ndiye amepokea hadithi kutoka kwa Umar Khattab wa hakadha kama tutakavyotaja. Na mfano wa hadithi kama hii ni hadithi ya kalimatani habibatani ila arrahman khafifatani ala al-lisan thaqilatani fi al-mizan subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim, فهو أيضا من غرائب الصحيح. وهذا النوع من الأحاديث يسمى فردا مطلقا. حديث كما هي ويتو فردا مطلقا، na hii itakuja katika sehemu yake kwenye darasa ya mustalah. فالحديث لا يروى بسند صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا من طريق عمر رضي الله عنه. Hadithi hii haikupokelewa kwa njia yoyote sahih isipokuwa kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda peke yake. ولا يروى عن عمر مع أنه خطب به على المنبر إلا من طريق علقمة بن وقاص الليثي. Na hadithi hii hakupokea kutoka kwa Umar isipokuwa mtu mmoja peke yake, Alqama ibn Waqas al-Laythi, pamoja na kuwa Umar aliitolea katika khutba ya Jumaa, alizungumza katika khutba ya Jumaa hadithi. ولا يروى عنه إلا من طريق محمد بن إبراهيم التيمي peke yake ndio apokea kutoka kwa Alqama. ولا يروى عنه إلا من طريق يحيى بن سعيد الأنصاري peke yake ndio apokea hadithi hii kutoka kwa Muhammad bin Ibrahim التيمي. وعنه انتشر، kutoka kwa Yahya bin Sa'id al-Ansari ikaenea ile hadithi. حتى قال بعضهم إنه بلغ عدد من يرويه عن يحيى بن سعيد 700 راوي. Mpaka baadhi ya wanaovyuoni wanasema kutoka kwa Yahya bin Sa'id wamepokea wapokezi 700, pamoja na kuwa katika zile sanad au katika zile tabaka za juu ni mtu mmoja mmoja. وشكك الحافظ في هذا العدد وذكر أنه من بداية طلبه للعلم إلى أن ألف الفتح لم يقدر على تكميل 100 طريق. الحافظ ابن حجر akatia shaka katika hili neno la baadhi ya wanaovyuoni kuwa ni watu 700. Mimi mwenyewe kuanzia nianze kutafuta ilmu nimekusanya wale waliopokea kutoka kwake mpaka nimeandika Fathul Bari hawakufika 100. Hawakufika 100. Kumaanisha kuwa ile imetajwa tu idadi kubwa, ingawa wamepokea wengi kutoka kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. وافتتح به الإمام البخاري رحمه الله تعالى صحيحه. الإمام البخاري akafungua kitabu chake Sahih al-Bukhari kwa hii hadithi. وكأنه رحمه الله يريد أن يرد على من يشترط العدد في قبول الرواية ولا يقبل خبر الواحد. Ni kana kwamba al-Imam al-Bukhari ataka kuwarudi wale wanaoweka sharti ya idadi katika kupokea hadithi na wakataa kupokea hadithi ya mtu mmoja, khabarul wahid, yani maduna al-mutawatir, ambayo iko chini ya tawatur hawaipokei. Wa huwa al-ma'ruf 'an al-mu'tazila. Mu'tazila wamechukua hii kauli wakainusuru. Wakhtarahu ba'd ahli al-ilm, na wapo katika baadhi ya wanaovyuoni walioathirika na kauli hii wakaikubali, kalhakim fima yumi ilayhi kalamuhu, kadhalika al-Bayhaqi, kadhalika Ibn al-Arabi fi 'Aridat al-Ahwadhi, pia amekwenda kwa kauli hii. فإنه لما جاء إلى حديث البحر هو الطهور ماؤه، alipotaja hadith قال في شرحه: وقد قال البخاري وهو صحيح ولكن لم يخرجه، هكذا قال، لأنه رواه واحد عن واحد. هنا ابن العربي pia akafuata kauli hii ya Mu'tazila katika kuweka sharti ya adad katika mapokezi. Na hapa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah apokea tashih, wakataja tashih al-Imam al-Bukhari ya hadithi huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, akasema hii hadithi al-Imam al-Bukhari asema ni sahih, lakini hakuitoa katika nini sahih yake hadithi kama hii, yani hii hadithi ya kuitaja katika Sahih al-Bukhari. Kisha akatoa sababu, kwa sababu imepokewa na mmoja kutoka kwa mmoja, yani khabar al-ahad. مع أن الإمام البخاري صحح هذا الحديث فيما نقله عنه الترمذي، pamoja na kuwa الإمام البخاري amesahihisha hii hadithi kama anavyotaja Imam الترمذي. وقول من اشترط تعدد الرواة لقبول الخبر قول ضعيف جدا. Na kauli ya wale wanaosema kuwa khabarul wahid haikubaliki na kuwa ni sharti katika hadithi sahih iwe kutakuwa na idadi, hawa kauli yao ni dhaif jiddan. Na wengine wakatoa dalili au tuweza kusema na shubha. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alimrudisha Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu katika hadithi al-istidhan, hatta yashhad lahu man yarwi al-hadith ma'ahu, mpaka alete mwingine aliyopokea hadithi pamoja na yeye. Walistidlalu bihadha la yasih, toa dalili kwa athar kama hii la yasih, lianna Umar kana yahtatu lis-sunnati, Umar alikuwa ni ihtiyat katika sunna, وإلا فقد ثبت في مناسبات كثيرة قبول خبر الواحد. عمر mara ngapi akubali khabar alwahid katika munasabat nyingi, athari zimepokelewa kutoka kwake. Jamaa akachukua hili jambo moja tu hapa akafanya ndio dalili, ndio asli. Wa hakadha ahlul bid'ah, namna hii ndio wanaofanya. وهذه الدعوة يردها صنيع الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه، فأول حديث وآخر حديث فيه يشهدان برد هذه الدعوة. تزام الإمام البخاري حديث ya kwanza ni إنما الأعمال بالنيات، na hadithi ya mwisho kabisa iliyotaja Imam Bukhari kalimatani khafifatani ala lisan, na pia mfumo wake katika mapokezi ni sawa sawa na innamal a'malu binniyat. Hii yatosheleza kuwarudi hawa wanaokwenda kwa kauli kama hii ambayo ni dhaif jiddan. وهذا الحديث تلقته الأمة بالقبول، أمة wote umeikubali hii hadithi, فهو مقطوع بصحته، hakuna shaka kuwa hii hadithi ni sahihi.
Bila shaka. وبنى أهل العلم عليه حكما من أعظم الأحكام، وهو اشتراط النية لصحة كل عمل شرعي. Na wanaovyuoni kwa kutumia hadithi hii wakajengea hukumu kubwa mno, nao ni kuwa ni sharti nia ili isihi amali yoyote ya kisheria. Wa in kana hunaka ma yashhadu lahu min nusus alkitabi was sunnah, ingawa kuna nusus za Quran na Sunna zinazoipa nguvu hii hadithi nyingi sana. Faniyatu shartun lisihhati kulli amalin shar'iyyin, nia ni sharti katika kusihi kila amal ya kisheria. وعليها مدار القبول مع الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم والموافقة لسنته صلى الله عليه وسلم. Na mzunguko wa kukubaliwa amali wazunguka katika hili jambo nia pamoja na mutabaa, kuwafikiana katika amali yako na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. فلا يصح أي عمل شرعي إلا بتوافر هذين الشرطين. Hakuna amali yoyote ya kisheria itakubalika isipokuwa yakipatikana masharti haya mawili: an-niyya, yani al-ikhlas, wal-mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ya mutabaa al-Imam Sa'di ameitaja katika hadithi ya pili kwenye kitabu chake hiki, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. قال الله تعالى في شأن النية: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في هذا الحديث: إنما الأعمال بالنيات، وهذا حصر، فلا تصح الأعمال إلا بالنيات الصالحة الخالصة لوجه الله تعالى. Hakuna amali yoyote itakayosihi isipokuwa kwa nia nzuri, kwa ikhlas, ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. والنية القصد للعمل تقربا إلى الله تعالى وابتغاء لوجهه. Nia ni mtu kukusudia kufanya amali ili kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u umuri al-akhirah la tasihhu illa bin-niyya. Amali zote za akhira hazisihi isipokuwa kwa nia. فليحذر المسلم أن يصرف عبادة من العبادات لغير الله. Basi atahadhari Muislamu asije akapeleka ibada katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aswali kwa sababu ya dunia, fulani amuone kuwa yuwasali, au afunga afanye haji kwa sababu watu wamuone. ومن أعظم الأمور التي هي مزلة أقدام ويكثر فيها الرياء طلب العلم لغير الله. Katika jambo kubwa kabisa ambalo mara nyingi watu huteleza kukaingia ndani yake riaa, kutafuta ilmu ya kisheria kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. لأن طلب العلم الشرعي المورث للخشية من أمور الآخرة المحضة التي لا يجوز التشريك فيها. Kutafuta ilmu ya kisheria ambayo humpa mtu hofu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jambo la akhira moja kwa moja. Haijuzu kumshirikisha yeyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta kwako ilmu ya kisheria.
ولذا جاء في حديث الثلاثة الذين هم أول من تسعر بهم النار، katika hadithi ambayo yataja watu watatu wa mwanzo kabisa ambao watakuwa ndio kuni za moto. Wa rajulun ta'allama al-ilm wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'ana fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Bwana amejifunza ilmu na kuisoma Quran, ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atamkumbusha hii neema kuwa nimekupa ilmu, nimekufanya uwe ni mjuzi katika kuisoma Quran. Qala fama amilta fiha, sallallahu alaihi wasallam. Ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeifanyia nini ilmu niliyokupa? Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Quran, nilijifunza ilmu na nikaifundisha na nilisoma kwa ajili yako wewe ya Rabbi Quran. Qala kadhabta walakinaka ta'allamta al-ilma liyuqalu 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia umesema uongo, wewe ulikwenda kutafuta ilmu ili uambiwe ni mwana wa chuoni. Wa qara'ta al-Qur'ana liyuqalu huwa qari, na umeisoma Quran ili watu waseme yule ni msomi wa Quran. Faqad qil, khalas, malengo yako ushayapata duniani. Thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, nas'al Allah as-salamata wal afiyah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha aburutwe kwa uso wake, atumbukizwe ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. فعلى طالب العلم أن يسعى في تصحيح النية من بداية الطلب. Juu ya talib العلم kuanzia mwanzo anapoanza kutafuta ilmu aanze kuisahisha nia. Na ndio kaona wengi katika wanaovioni katika vitabu wanavyoandika mwanzo anza na hadithi innamal a'malu binniyat, ili kutukumbusha tulabu ilm umuhimu wa kusahisha nia katika safari yako ya kutafuta ilmu. Wa illa fa inna man talaba alhadith li ghayri Allah kama yaqulu ahlu alilm mukira bihi, mwenye kuitafuta ilmu, tafuta hadith za Mtume sallam, tafuta ilmu lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukira bihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia vitimbi sababu astahiki mtu kama huyu. وهذا أكثر وأعظم ما يخشى على أهل العلم وطلابه, jambo ambalo waogopewa zaidi wanawavyuoni na wanafunzi. Hii hadithi kumbuka ni rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu sinin yatlubu al-ilm, pengine labda miaka 50 60 asomesha watu ilmu, kisha aenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana chochote. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, hakuna chochote akipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia ilipoharibika. فليكن طالب العلم على حرص شديد في تصحيح هذا الأمر. طالب العلم atakikana awe na pupa sana katika kusahihisha jambo hili la nia. والنية شرود قد تحصل في وقت من الأوقات ثم يطرأ عليها ما يضعفها أو يفقدها، صلى الله السلامة والعافية. Nia ni yenye kukimbia kila wakati. Yawezekana kupatikana wakati mwingine, wakati mwingine kukimbia, wakati mwingine kupatikana. Inahitaji mujahada daima, kupigana na nafsi yako ili ikhlas ipatikane. Na wapo wale Ambao hutafuta ilmu katika njia za nidhamu mara nyingi ndio hupatikana na jambo kama hili, na maswali mengi utawapata wauliza kuhusu mimi nasoma, kuna mambo ya shahada, najiogopea nafsi yangu sije kaja mambo ambayo yataathiri ile nia. Almuhim alayhi an yastamirra wa yujahida nafsahu fi tashih an-niyya, apigana na nafsi yake katika kusahihisha nia. Na hili pia mwanafunzi aweza kujisaidia bikathrati qira'ati an-nusus allati tahuthu ala tahsil al-ilmi wa thawab al-muta'allimin wal-muallimin, akithirisha kusoma zile nusus zinazoeleza au zinazohimiza kutafuta ilmu na thawabu ya wale wanaofundisha na kujifunza ile ilmu, wa rif'ati ad-darajati fi dunya wal akhirah, daraja kubwa anazozipata ni tafuta hii ilmu hapa duniani na kesho akhira. Nafanya istihdar kuwa hii dunia na vilivyomo ndani yake la ta'dilu shay'an binisbati lil-akhirah, wallahi si chochote ukipima na akhira. Walaysa al-ilaju fi at-tark, si dawa kuwa mtu awache kutafuta ilmu kwa kuwa sema nia yangu kila saa yaharibu, acha mimi niwache kutafuta ilmu. La, sio dawa. Dawa ni mtu apigane na nafsi yake mpaka asahihishe nia yake, ajue kuwa hii dunia si chochote ukipima na akhira. Wa idha harisa al-insan wa sadaqa fi jihadihi li nafsihi a'anahu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Pigana nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia katika kuwa na nia iliyo nzuri. ولذا جاء عن غير واحد من العلماء قوله طلبنا العلم لغير الله فأبى إلا أن يكون لله. Tulitafuta ilmu kwa ajili ya asiyekuwa Allah, ilmu ikakataa isipokuwa kuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamuni kitu kimoja, al-ilmu shar'i laysa fihi hal wasat, hakuna hal wasat, la laka wala alayk, la. إما أن تدخل في قوله تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وإما أن تكون ممن تسحر بهم النار. Ni moja katika mawili. فعلى كل طالب أن يجتهد في هذا الباب. Mlango talib العلم afanye bidii sana. Hakuna la tatu, ni imma uwe katika wale ambao Allah atawanyanyua daraja zao fi dunia wal akhirah, ama uwe katika awwalu man tus'aru bihim an-nar. Allahu musta'an. Na hapa ndio wana tofauti baina ya ilmu ya sheria ya Quran na Sunna na ilmu za kidunia kama utabibu, mtu kuwa mhandisi, muhandis, engineer yule, ama mtu kuwa mkulima, seremala na nyinginezo katika kazi za kidunia. صاحب العلم الشرعي إما أن يكون في أعلى الدرجات أو في النار. Mwenye kutafuta ilmu ya kisheria ni moja katika mawili, imma awe katika daraja za juu kabisa za peponi au ndani ya moto wa jahannam. Hakuna la tatu. Na hii yaonyesha hatari ya swala la nia kulingana na malengo yake na nia yake. Ama yule mwenye ilmu ya kidunia qad yakhruju kafafan la lahu wala alayhi, ikiwa atakosea atafanya makosa katika mihna anayoifanya, kazi anayofanya, kadhulumu watu, ataadhibiwa kwa kuwa ni asi. Na ikiwa atafanya wema kwa watu kwa ile kazi anayoifanya, atalipwa thawabu zake kuwa amefanya mema. Mfano wake si sawa sawa na talib al-ilm shar'i. Almuhim, Muislamu atakikana awe na hirs katika kusahihisha nia yake, na kila anachokifanya yawezekana kuwa ni ibada. Kwa mfano, mtu kunuia katika usingizi wake anapolala kupata nguvu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kule kulala kwake kwageuka kuwa nini? Ni ibada, na apewa thawabu kwa kule kulala kwake. Kwa hivyo mtu yawezekana usingizi wake, kula kwake, kunywa kwake, kutangamana na watu wake ni ibada, na atapata ajr kwa nia yake nzuri atakayokuwa nayo. Fania sha'nuha adhim walakin amruha khatir. Nia jambo lake ni kubwa, adhimu, lakini pia lina hatari kubwa ndani yake. Yahitaji muahada daima, mtu aitizame nia yake. Qawluhu wa innama likulli imri'in ma nawa, laysa lilinsan illa ma nawa, hana mwanadamu isipokuwa kile alichokinuia. Waniyatu laha wadhifatani fil ibadat, nia ina kazi mbili katika ibada. Ihdahuma tashihu al-ibadati bi an yaqsida wajha Allah azza wa jalla biha. Ya kwanza ni kusahihisha ile ibada iwe makusudio yake ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, afanya kwa ajili ya Allah. Wathanihima tamyiz al-ibada عن al-ibadati al-ukhra, kutofautisha baina ya ibada na ibada nyingine. Salatu al-fajr ni rak'a mbili na kablia yake pia ni rak'a mbili. Kipi kilichotofautisha baina rak'a mbili hizi na hizi? Nia. Alivyokuwa yusali qablia ilikuwa nia yake ni qablia, alivyokuwa yusali salatu al-fajr nia yake ni kusali salatu al-fajr, وهكذا. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Kuna jambo amelifanya al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake alipoitaja hii hadithi. هذه الجملة، هنا هي جملة فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، هي جملة حذفها البخاري في الموضع الأول من صحيحه. Mwanzo alipoitaja na alitaja tena hadith akataja hii jumla, lakini ile hadithi ya mwanzo ukifungua katika Sahih Bukhari utaona hii jumla ameiondoa, hakuitaja. Hakutaja faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, لأنه إنما أورد الحديث في الموضع الأول كالخطبة للكتاب. Hii hadithi ya kwanza aliyoitaja Imam al-Bukhari ni kama khutba ya kitabu chake, ufunguzi wa kitabu chake. فلو أورد هذه الجملة في الموضع الأول فقد يظن أو فقد يظن به تزكيته لنفسه. Ikiwa hii jumla ameitaja katika hadithi ya kwanza, katika hadithi aliyoitaja katika sahihi yake, alichelea asije atakayekuja kusoma aone mimi najitakasa kuwa nafanya kwa ajili ya Allah, wa annahu alafa hadha alkitab mukhlisan lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo akaiondoa hiyo jumla. Walidha iktasara ala qawli sallam, tizama akawacha hii jumla kisha akataja wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi ittihaman li nafsihi rahimahullah. Fa aina nahnu min haula, aina nahnu min haula? Wallahi wako wapi salaf na sisi leo tulivu? Al-Imam al-Bukhari subhanallah, yani namna Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo makubwa katika viumbe wake. Hakuitaja hii jumla kwa kuchelea tu kudhaniwa kuwa ajitakasa nafsi yake, bali akataja jumla ya pili ili kuituhumu nafsi yake. Wanahsibuhu wallahu hasibuhu annahu kana mukhlisan. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni mukhlis, na Allah ndiye atakayemhesabu.
Ndio tunavyomdhania, na ndio maana mpaka leo hakuna kitabu baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala asah min sahih al-Bukhari, na waislamu wote wakubali rawahu al-Bukhari, huulizwi kitu, hakuna mtu akuuliza kitu. Amepokea Imam al-Bukhari, khalas, ala al-ain wal-ras. Umma. Na hii haikuwa isipokuwa kwa ikhlas waliokuwa nao hawa wanavyuoni, na pamoja na hayo walikuwa wakituhumu nafsi zao kuwa hawana ikhlas. Na lau kama ni mimi na wewe, wallahi tuko tayari kwa wallahi mmefanyia kwa ikhlas, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa nahnu na'rifu min anfusina dha'fana. Wallahi kila mtu ajua nafsi yake ule dhaifu alikuwa nao. Sallallahu yahdiyana jami'an. والهجرة في الأصل الترك، هجرة katika asli ni kuacha. والخروج من أرض إلى أرض، هجرة kutoka ardhi moja kwenda kwenye ardhi nyingine. ويراد بها اصطلاحا الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. اصطلاحا yakusudiwa ni mtu kugura kutoka katika nchi ya shirk kwenda katika nchi ya Kiislamu. وهي واجبة على المستطيع, na hijra kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu ni wajibu kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Wa hukmuha baqin ila qiyam as-saa, na hukumu ya hijra itabaki mpaka qiyam as-saa, mpaka qiyam. Wala yajuzu al-baqa'u baina adhhur al-kuffar illa li'ajizin, na haijuzu kubakia pamoja na makafiri isipokuwa kwa ajiz, ambaye hana uwezo. Mustathna bin nass fi qawlihi ta'ala illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Wa amma man qadira 'ala al-hijra ila bilad al-islam fatalzamu, ama yule ambaye aweza kufanya hijra kwenda katika nchi ya Kiislamu itamlazimu kufanya hivyo, itamlazimu kufanya hivyo, ni wajibu juu yake kufanya hivyo. ومن كان في بلاد بدعة ويوجد بلاد السنة فالهجرة مطلوبة في حقه أيضا. Yule aliyoko katika nchi ya bid'a na kuna nchi nyingine ya sunna, huyu pia yapendekezwa kwake yeye kuondoka pale mahali aende katika nchi ya sunna. Kadhalika fitna zikikithiri katika sehemu moja na mtu achelea dini yake, aiogopea dini yake na hawezi kuathiri wale watu wa fitna, fa alayhi an yuhajira, katika hali kama hii pia agure. Qala sallallahu alayhi wasallam yushiku an yakuna khayra mali muslim ghanaman yatba'u biha sha'f aljibal yafirru bidinihi min alfitan, yakaribia kuwa mali bora ya Muislamu mbuzi. Ana mbuzi zake chache, aenda kwenye majabali akizilisha, akinywa maziwa, akila na chakula chake, akimbia na dini yake kutokana na zile fitna zilizoko kwa watu. Kwa fitna zikizidi, mtu ukimbia pale mahali, kaondoka, kawachia, kujiogopea dini yake. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. فيه اتحاد الشرط والجزاء. Angalia hapa zimefungamana shart na jazaa. ومعروف عند أهل اللغة ضعفه, na lugha kama hii ni dhaifu. Vipi Mtume sallallahu alayhi atumia lugha kama hii na yajulikana ni dhaifu? Hebu kwa mfano mtu akisema man qama qama wa man qa'ada qa'ada, vipi man qa'ada qa'ada, man qama qama? Kwa hivyo katika hali kama hii la budda min taghayur ash-shart wal jazaa, lazima kuwe na tofauti baina shart na jazaa litahsul al-faida min al-kalam, ile maneno yawe yataeleweka na watu watapata faida. Wa illa fala budda hinaidhin min at-ta'wil wat-taqdir. Katika hali kama hii lazima kuna nini? Kuna maneno muqaddar ambayo hayakutajwa Katika haya maneno. وتقدير الكلام هنا أن يقال فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله نية وقصدا فهجرته إلى الله ورسوله ثوابا وأجرا. Ni kama kusema yule ambaye hijra yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa nia na makusudio, basi hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam katika malipo yake na ujira wake. Nafikiri iko wazi. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi niyatan wa qasdan fahijratuhu ila Allah wa rasulihi thawaban wa ajra. فمن هاجر إلى الله ورسوله نية وقصدا فهو الذي حقق الهدف الشرعي من الهجرة. Yule ambaye atafanya hijra kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa nia hiyo, makusudi yake ni hilo, basi huyu amelihakiki lengo la kisheria la hijra. Ama man kanat hijratuhu lighairi dhalika fayakhtalifu hukmu hijratihi biikhtilafi almuhajar ilayhi. Hukumu ya hijra ikiwa mtu hafanyi kwa ajili ya Allah na mtume wake itategemea kile kilichomfanya afanye hijra nini. Ikiwa mtu afanye hijra kwenda kwenye haram itakuwa hijra yake ni muharram. Ikiwa mtu afanye hijra kwenda kwenye jambo ambalo la makruh itakuwa ni makruh. Ikiwa hijra kwa ajili ya mubah, kama kwa mfano kufanya biashara, la bas, itakuwa hijra yake ni mubah. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وهذا سياق ذم. Maneno yamekuja katika siyaq ya kusimanga hiki kitendo, لأنه في مقابل سياق المدح في الجملة الأولى. Sababu jumla ya kwanza ni kusifiwa, na hii yakabiliana na kule kusifiwa itakuwa katika siyaq ya nini? Ya dham. Tayeb. Kwa mfano mtu akafanya hijra kutoka katika nchi moja akaenda nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki dunia, sio? Au kwa ajili ya kutafuta mke. Kwa mfano pale alipo hakupata mke, ataka kuoa, yafaa? Je, atasimangwa kwa hilo? Ah, wewe kwenda zako utokako uje kutafuta mke huko, ataambiwa hivyo. Sikuoa ni katika sunna al-mursalin. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Bali Mtume sallama ataja katika sunna zake an-nikah, mwisho wasema man raghiba an sunnati falaysa minni. Akahimiza ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, bali akaita ni shatr ad-din kuoa. Ama kufanya biashara, mtu afanya biashara amekwenda mji mmoja akajaribu biashara haikuingiana, akaambiwa biashara yako hii lau kama utaipeleka nchi fulani kule itafanikiwa, akatoka pale akaenda kwenye nchi nyingine kutafuta riziki yake. Je, huyo simango? Mbona katika hadithi yasema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratu ila ma hajara ilayhi. Aljawabu la yudham, la yudham man fa'ala dhalik, bal qad yumdahu idha tarattaba ala talabi hadhihi almar'a i'faf nafsihi. Mtu aweza kusifiwa ikiwa amesafiri kwa ajili ya kwenda kuoa, kuhifadhi nafsi yake kutokana na uchafu wa zina. لأن النكاح كما ذكرنا من سنن المرسلين، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنتي فليس مني. وإنما كان سياق الخبر سياق الذم لأنه في حق من يظهر للناس أنه هاجر إلى الله ورسوله. Pale imekuja katika siyaqi dham kwa sababu yule anayefanya hijra kwa ajili ya ile dunia au yule mwanamke adhihirisha kwa watu kuwa afanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake, ndiyo maana ikasimama. Kwa mfano siku ya Jumatatu na Alhamis ni sunna mtu kufanya nini? Kufunga, sio?
Kabla ya kuingia katika masala ya somo, nini hukumu ya mtu kula msikitini? Naam, mubah, jaiz, la bas. Mtu aweza kula msikitini, sio? Utamkataza mtu kula msikitini? La, taka kula kula. Kama ni msikiti ambao una mabusati safi, ataambiwa tusichafue, lakini si haramu mtu kula msikitini. Mtume salama kula msikitini na masahaba kula msikitini. Kwa hiyo kula ni jambo la juzu ndani ya msikiti. Kwa mfano, siku ya Jumatatu mtu hakufunga, ikafika karibu na magharibi, akaleta viazi vyake vya karai pale msikitini, tende akaweka pale, akaweka kalmati zake pale, akaweka kababu, sambusa, na akatandika vizuri kabisa. Kisha amekaa pale antulia, ngoja adhana. Kuna uharamu kwani mtu kula msikitini? Si halali, jaz, mubah, la bas. Lakini yasubiri adhana. Kisha akipita mtu, Abu fulani, tafadhali ya akhi, tafadhali maana, karibu, njoo futuru na sisi bwana, au njoo ule na sisi, asema futuru, njoo ule na sisi bwana, Jumatatu ama Alhamis. Yule muadhin akisema Allahu Akbar, ndio yeye ashikatende mwanzo hiyo ala. Huyu ataambiwa amefanya kitendo kiovu. Kwa nini? Kwa sababu amejionyesha mbele za watu kuwa amefanya ibada wakati hakuifanya ile ibada. Pamoja na kuwa angelikuwa amekula pale mahali kama kawaida, la yudham, sio mnifahamu. Ndiyo maana hapa Mtume sallam akasema maneno haya, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Huyu ajidhihirisha kwa watu kwa yeye afanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake, kumbe anatafuta biashara. Au imra'atin yankihuha, au mwanamke ataka kwenda kumuoa yuko kule, lakini adhihirishia watu kwa mimi nafanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hapo ndiyo ikaja katika nini? Siyaq adh-dhanb, kwa sababu iko muqabil ya ibada tukufu kama hii, ajifanya kuyofanya ibada kama ile. Lakini asli ya mtu kutoka nchi moja kwenda nyingine kwa ajili ya mwanamke pengine ataka kumuoa, la basi, haina tatizo lolote, ni ibada. Tuelewana nafikiri. Ndio maana katika hadithi kaja katika siyaq adh-dhanb. Wallahu musta'an. Nafikiri kwa maelezo hayo itakuwa hadithi imeeleweka na nitatosheka hapo insha Allah taala. Kikao kitakachokuja tutaingia katika hadithi ya Aisha radhiyallahu taala anha. Wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.